Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hakika Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwetu mwaka 2021. Tunaona siku hii ya mwisho ya huu mwaka na tunastahili kumrudishia shukran. Kwa hivyo hilo ningependa tu kuleta mafunzo kuhusiana shukran kwake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ukipenda Exodus chapter number 15 mstari ama Exodus Kutoka sura ya 15. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitaruka nisome pale mstari wa 11 hadi wa 13, na inasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Pia turuke kisha katika ule mstari wa kumi na wa kwanza 11 hadi 13. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulionyesha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu, umekuwa mwema katika maisha yetu mwaka mzima. Mfalme, umetuonyesha rehema zako, umetulinda na umetuongoza. Mfalme, tunapolipokea hili neno, enda ukanene nasi, na hata hapo tunapoanza mwaka mpya hapo kesho, mfalme wetu katuongoze. Hili neno wacha likatunenee na tukawe na mwaka 2022 na ambao utakuwa wa shukran. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hii leo ikiwa ni siku ya mwisho wa mwaka 2021, ningependa tu kuzungumzia shukran. Bwana ni wimbo wangu na ndiye nguvu zangu, maana umbali umefika, si eti ni kwa nguvu zako. Angekuonyesha mambo na ambayo aliyokuepushana nayo, basi haungekuwa na sababu yeyote ya kulalamika, ungekuwa unainua sifa na kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Jinsi hawa wana wa Israeli walipomwimbia Bwana pale tumesoma, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Nawe unayenitazama unaweza tazama haya maisha. Kuna watu na ambao ulianza nao mwaka 2021 lakini hawajaweza kuona hii tarehe ya 31, wakaiona ikifika tamati, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekuonekania. Na ndiposa hawa wana wa Israeli walikuwa wanamwimbia Bwana, maana walishuhudia makuu yake. Walipokuwa wanaona kwamba wamefika mwisho, Bwana alijitokeza katika njia zake za ajabu na kuwatupa wanafarasi wale wa askari baharini na kuwaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wamisri. Na ndiposa wanamwimbia wimbo, si eti wimbo wajifurahishe, si eti wimbo waweze kujiburudisha, lakini ni wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana anatuambia katika Zaburi kwamba anaketi katika sifa za watu wake. Na maana Mungu tu naye pia alipokuwa na Musa, Mungu alipokuwa na Yoshua, unaona anatembea na anaongoza wana wa Israeli, na unaona anawaongoza katika makuu na ambayo mataifa mengi yalisikia kuhusiana na Waisraeli na wakaogopa. Vivyo hivyo watu wanakutazama, watu na ambao walitarajia hautaweza kumaliza huu mwaka, lakini umeumaliza. Kwa hivyo unastahili kuinua sifa, unastahili kumtukuza huyu Mwenyezi Mungu, maana amekulinda, amekuepushana mitego na ambao ulikuwa umewekewa. Ndio ulianza huu mwaka hukuwa na kazi, ndio umetamatika hauna kazi, lakini umekula, umelala, umekunywa, umefanya vyote, na hivyo vyote ni Mwenyezi Mungu amewezesha. Umevaa, haujararukiwa, umeweza kumsifu.
Huyu Mungu. Hakuna chochote hujagonjeka, uko na shukrani ya kumuimbia ama uko na sababu ya kumuimbia huyu Mungu wimbo huu, na ambao ni kumwambia e Baba, umetukuka milele na milele, hakuna kama wewe. Pokea hizi sifa Baba, ni zako, maana umetulinda na umekuwa mwema kwetu. Unaona wanasema farasi na mpanda farasi umewatupa baharini. Na unaona mstari ule wa pili anaendelea kusema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Maana pangekuwa na Mungu na kukupa nguvu, haingekuwa ni nguvu kutoka kwake Mwenyezi Mungu, mwaka 2021 labda ungekumeza, labda tungekusahau, labda tungekuzika, labda mambo mengi yangetukia, lakini Mungu maana amekuwa nguvu zako, amekulinda na amekuongoza. Kwa hivyo uko na sababu ya kufungua kinywa chako na kuinua sauti na kumwambia Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Yaani chochote kile unachokifanya wewe tu unainua sifa kumsifu huyu Mungu, maana amekuwa mwema katika maisha yako, maana amekuwa mwema katika maisha ya jamii yako, maana amekuwa mwema katika maisha yako. Unapoyatazama kushoto kulia, unaona Mwenyezi Mungu amekuwa mwema hakika kwako katika maisha yako, amekuwa wokovu wako. Mitego ni nyingi, ni wengi tulianza na wao kama tumeokoka, lakini mwaka unapotamatika walirudi nyuma, wengine tukawasahau, wengine tukaona wakiwa na maskendal, lakini wewe haujakuwa na sakata aina yoyote. Mwenyezi Mungu amekuhurumia. Ndio wakati mwingine ulianguka na kuondoka katika njia zako, lakini amefunika hiyo aibu. Hakuweza kukufichua kwa maadui, hakuweza kukufichua kwa ambao wanakudhihaki wakuchekelee, lakini amekufunika na rehema na neema zake. Kwa hivyo uko na sababu ya kuinua kinywa chako, kufungua kinywa chako na kumwimbia huyu Bwana, maana amekuwa wokovu wako, yeye ni Mungu wako, nami nitakusifu. Wana wa Israeli wanamwambia vile, maana anasema ingieni malangoni mwa Mungu, malangoni mwake na nyoyo za shukrani, ingieni nywani mwake na nyimbo za sifa. Ndipo wana wa Israeli baada ya kuona yale Mungu amewatendea, wakainua sifa na wakamtukuza huyu Mwenyezi Mungu. Angalia, wanasema ni Mungu wa baba yangu nami nitamtukuza, yeye ni Mungu wangu. Na kisha pale unapoangalia kile kitabu, unapoendelea kusoma utaona mengi aliwatendea. Unaona mstari wa 11 anasema nini? E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Angalia, wengi wamekuwa na miungu lakini wanabidi kuilisha. Wengi wamekuwa na miungu, wamebidi hata kuibeba kuipeleka mahala kuwaficha wakati kunanyesha, wakati kuna changamoto wanawaficha kwa sababu hawana nguvu. Lakini huyu Mungu wako amekuwa na nguvu na amekulinda na amekuonyesha makuu yake, na ndiposa huyu Mungu anastahili utukufu. Wanasema ni nani aliye kama wewe? Huyu Mungu hakuna yeyote anayemshauri, yeye amekuwa yeye. No wonder alimwambia Musa, enda ukawaambie I am who I am, kwa sababu huwezi ukamwelezea. Huyu Mungu amekuwa mkuu. Ni nani aliye kama huyu Mwenyezi Mungu? Uko na kila sababu. Angalia, ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu. Na ndio maana tunastahili kuwa watakatifu. Tunapoinua hizi sifa, tunapomsifu huyu Mwenyezi Mungu, tunastahili kumsifu na kumwabudu katika utakatifu wake, kwa uzuri wa utakatifu wake. Angalia, wanasema mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Angalia, unapomsifu anasema hivi, mimi nitashuka na kuketi katika hiyo sifa. Anasema nitakapoinuliwa nami nitajivutia watu kwangu. Na ndiposa anasema ametenda maajabu. Maana hata walevi, watu ambao kutarajia wataokoka huu mwaka, wameokoka. Ni Mungu amekuonyesha maajabu yake. Ni Mungu na ambaye hafananishwi na yeyote. Ni Mungu na ambaye anastahili sifa zote. Ni nani aliye kama huyu Mwenyezi Mungu? Ndiyo, ulipungukiwa lakini bado amekulinda. Ulipungukiwa lakini bado amekuwa mchungaji katika maisha yako, amekuongoza katika yote. Angalia pale anasema hivi, ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Hata wewe hukujua chochote kilichokuwa kinaendelea, lakini Mungu 2021 amekulinda, amekuwa mwema. Wengi wamepoteza ajira, lakini wewe alikutetea hata kabla ujue, hata kabla ufahamu. Kulikuwa na njama, kulikuwa na mipango mibaya juu ya maisha yako, lakini akakukomboa. Na waliotarajia kwamba utaanguka wakaanguka wenyewe, waliokuwekea mitego wakaanguka katika ile mitego. Unaona, anasema wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Maana amekuokoa, yeye ndiye amekuwa akikuongoza. Maana neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Maana yeye ndiye amekuongoza, maana yeye ndiye aliyekuokoa. Angalia pale anasema kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Hapo ndipo tipo na hapo ndipo tunapoelekea. Huyu Mwenyezi Mungu anatuonyesha, amejidhihirisha mwaka 2022.
Hakikisha kwamba unamtumikia huyu Mungu kwa moyo wako wote katika utakatifu, maana amejidhihirisha mtakatifu wa watakatifu. Unapoangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 21, anasema hivi, yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Mwaka 2021, yeye ndiye Mungu wako, yeye ndiye amekutendea makuu. Ni mengi ulitarajia, lakini amekuonyesha neema zake. Kwa hivyo anasema yeye ndiye fahari yako. Acha unapojigonga, ujigonge sababu ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye fahari yako. Acha mali zache kuwa fahari yako. Kama wewe haujamuonyesha Mungu na kwamba unatarajia kumtumikia mwaka 2021 22 tunapoingia, kusudi kwamba huyu Mungu atakuwa fahari yako na yeye ndiye Mungu wako, hautaabudu miungu mingine. Aliyekutendea mambo haya makubwa 2021 umeona makubwa, na yeye ndiye amekutendea, kuna mwingine, yeye pekee. Angalia ya kutisha ulioyaona kwa macho yako. Angalia mambo ambayo amekuonyesha mwaka 2021 ni ya kutisha. Mengine ulishindwa kuzungumza kwa sababu hata ulishindwa kunena. Angalia pale kwenye Zaburi 118 mstari wa 14 inapomalizia, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Kwa sababu umekusudi, kwa sababu umekusudi Mungu awe wimbo wako, huyu Mungu awe wokovu wako, huyu Mungu akutendee makuu na ambayo atakutendea mwaka 2022. Mshukuru Mungu kwa yote na kwa sababu amekuwa mwema. Tunapoingia mwaka 2022, acha Mungu akakuongoze na katika yote mshukuru. Baba, ni asante kwa neno lako. Umekuwa mwema katika maisha yetu mwaka 2021. Siku hii tunakushukuru, siku hii tunakutukuza, tunakuinua mtakatifu wa watakatifu, na ambao umekuwa fahari yetu, na ambao umekuwa Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe? Baba, enda ukajitukuze na ukajidhihirishe katika maisha yetu, na hata tunapovuka huu mwaka na kuingia mwaka mwingine mpya. Baba, enda ukajidhihirishe na ukajitukuze. Baba, enda ukatuongoze mwaka 2022, enda ukajionyeshe na ukajitukuze Mfalme katika maisha yetu. Tunaukabidhi mwaka tunaoenda kuushika mikononi mwako, enda ukatuongoze katika yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Shukran kwake Mwenyezi Mungu, na hata kwa hii YouTube channel amekuwa mwema kwetu. Na wewe pia kama hujasubscribe, enda pale kwenye YouTube channel subscribe. Benson Mwanza ndio YouTube channel ya kwangu, na Mungu atakubariki. Mwaka mpya uliojawa na mafanikio yake Mwenyezi Mungu tunapoushika hapo kesho. Jilinde, acha Mungu akulinde. Take care. Happy New Year. May God bless you. Naitwa Benson Mwanza. Kwaheri kwa siku ya leo.